Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema kuwepo kwa maabara ya kisasa ya nguvu za atomi Tanzania hapa nchini itasaidia kuimarisha huduma mbalimbali zikiwemo sekta ya afya, elimu pamoja na biashara. Waziri Mazrui ameyasema hayo huko katika kijiji cha Dunga Zuzwe, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wakati alipofanya ziara maalumu ya kukagua ujenzi wa maabara ya nguvu za atomi inayojengwa na Tume ya Nguvu za Atomi Tanzania. Aidha, amefahamisha ujenzi huo kwa sasa umefikia asilimia 25 na kueleza kuwa amefurahishwa na maendeleo ya ujenzi huo ambapo kwa kiasi kikubwa umekidhi vigezo vinavyotakiwa na utaweza kukamilika kwa wakati uliopangwa. Amesema hatua ya Tume ya Nguvu za Atomi Tanzania kujenga maabara hiyo hapa nchini ni kuimarisha na kudumisha muungano kwa vitendo, jambo ambalo litaondosha malalamiko ya muungano.
Kazi imeanza muda mfupi uliopita, kuanzia mwezi wa Mei ambao ulikuwa wakati wa mvua. Kazi imeanza na sasa hivi iko katika asilimia 25. Hayo ni maendeleo mazuri sana. Tunatarajia mwakani mwezi wa Aprili katika sherehe za Muungano tulifungua jengo hili hapa likalimalizika pamoja na vifaa vyake vya ndani, na naamini kwamba uwezo huo mkandarasi wetu anao, kazi yake ni nzuri, anafanya kazi vizuri za Muungano. Maana moja katika fedha za Muungano ni mambo kama haya. Ofisi inajengwa itakuwa na vifaa vyote vya kupima mionzi na kila kitu, na tutahakikisha kwamba yote mambo tunafanya haya.
Ajira.
Sisi tunajenga hospitali nyingi sasa hivi Zanzibar, tunajenga viwanda vingi Zanzibar, tunaita wawekezaji wengi waje Zanzibar, lakini suala la mionzi na suala la nguvu hizi ni lazima zidhibitiwe. Kama si hivyo inaweza likaleta taathira kubwa sana. Sisi Wizara ya Afya tunategemea sana kupata mashirikiano mazuri sana katika taasisi hii itakapoanza kazi katika jengo hili. Sasa hivi taasisi ipo inafanya kazi nao vizuri, lakini tunaamini hapa ufanisi utaongezeka zaidi. Naomba kushukuru sana tume yetu ya Atomic Tanzania kwa kufikiria kuja kujenga hapa Zanzibar, na huu ni mwanzo tu, hili ni jengo la mwanzo, lakini majengo mengine ya maabara mbili, moja ya kifizikia na moja ya kemikia zitajengwa hapa, na tumekamilisha mradi mzima pamoja na jengo la utawala. Kwa hivyo hili ni jengo moja katika majengo mane ambayo kwamba yatajengwa katika mradi huu. Huu mradi ni mkubwa, tumeanza hapa, naamini kwamba kwa kipindi miaka mitano ijayo hii sehemu itabadilika kabisa. Kwa hivyo tunashukuru sana Tume ya Atomiki Tanzania, tunashukuru sana wafanyakazi wote walioko Zanzibar hapa, kina Sheikh Ali bwana Ali Othman Masoud na wajumbe bodi wote.
Ali Osman Masud na wajumbe wa bodi wako wawili hapa, Bi Asha hapana leo, Bi Asha Zahran.
Tunaye mmoja kutoka kilimo, yuko wapi kilimo? Kutoka kilimo na mmoja kutoka afya. Wamefanya kazi nzuri kuweza kushawishi bodi kuona umuhimu wa kuanzisha mradi huu hapa Zanzibar. Nashukuruni sana sana, tuendelee na jitihada hizi, na tukifanya hivi basi manunguniko ya pande mbili za muungano yataondoka, kwa sababu faida ya muungano itaonekana wazi kabisa kwamba kinachofanyika bara na Zanzibar kinafanyika, huduma inapatikana bara na Zanzibar inapatikana. Kwa mambo kama haya tuyasisitize yaendelee, na tunapa baraka zote. Kwa niaba ya serikali ya Zanzibar, naomba kuwapongeza sana Tume ya Atomiki na natakia kila heri. Asanteni sana mkandarasi.
Kwa upande wake, mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomi Tanzania, ofisi ya Zanzibar, Ali Othman Masoud, amesema kujengwa kwa maabara hiyo wasomi, wafanyabiashara, ambapo itaweza kuruhusu tafiti kufanyika, ukaguzi wa bidhaa kupimwa na kubainika kwamba zina uchafuzi wa viasili vya mionzi au la. Aidha, amefahamisha kuwa maabara hiyo itasaidia nchi kujilinda dhidi ya matishio ya kigaidi na utoroshaji wa vyanzo vya mionzi kiholela na kusaidia watu kutoathirika na mionzi.
Huu ni mradi ambao umeletwa na Tume ya Nguvu za Atomic Zanzibar ili kupunguza baadhi ya changamoto hasa kwa wanafunzi katika field hii ya radiolojia na nuclear. Wanafunzi wengi wanataka kusoma mambo na kufanya tafiti tofauti tofauti kwenye nuclear, lakini wanashindikana kutokana na upungufu wa fedha ama umbali wa maabara nyingine kuzifuata nje ya Afrika ama bara. Kwa hiyo Mradi huu utasogeza hizo huduma za utafiti kwa watu kwa karibu. Lakini vile vile huduma za kiafya ni kwamba Tume ya Nguvu za Atomic moja katika jukumu lake ni kudhibiti matumizi salama ya nguvu za atomic. Kwa hiyo kuwepo jengo hili kutaifanya tume kupata wakati mwepesi na urahisi wa kutekeleza majukumu yake. Lakini vile vile kuwepo jengo hili kutaendelea kuilinda nchi, kuilinda biashara zetu na uchumi wetu katika kiwango kikubwa sana. Kwa sababu moja katika kifaa ambacho kitawekwa katika maabara hii ni kwa ajili ya kupima zile bidhaa ambazo zinaingia katika nchi yetu kwa ufanisi kabisa. Hili litasaidia biashara zetu kwamba zisiingiliwe na watu wabaya, mfano materrorist na watu wengine kama hivyo, na vile vile watu wetu kutoathirika na zile viasili vya mionzi, mfano hiyo cesium 134, cesium 137 pamoja na iodine 131. Vile vile kwa maabara hii itaondosha endapo patatokea tatizo la contamination au uchafuzi wa kimazingira ambao unasababishwa na mionzi au viasili vya mionzi, maabara hii itakuja saidia kuondosha matatizo kama hayo.
Naye mkandarasi katika ujenzi huo Razak William amesema ujenzi huo unaendelea vizuri na changamoto wanayoipata ni masuala mazima ya njia za umeme na kuomba kutatuliwa changamoto hiyo ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Ujenzi wetu wa saizi tuko asilimia 25, tuko katika part ya structure peke yake, ambapo kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea nayo saizi ni kufunga chuma katika first floor. Changamoto mbalimbali ambazo tunazipata, changamoto mojawapo ambayo ni kubwa ni swala la njia za kuweza kufika site kutoka katika barabara kuu kwa ajili ya kufikisha material zetu mbalimbali. Hiyo ndio changamoto haswa, na pia katika swala la umeme bado kidogo ZECO hawana nani kubwa sana, ushirikiano wao sio mkubwa haswa toka kipindi ambapo tumeomba umeme mpaka wakati huu, kwa progress yao sio kubwa kama jinsi ambavyo tulikuwa tukitarajia itaweza kuwa. Nafikiri katika swala mojawapo ni kwamba tunaweza kufanyiwa marekebisho kidogo katika barabara ili tuweze kufika material yetu site bila tatizo lolote, na pia angalau hao watu wa ZECO waweze kujitahidi kutilia umanani katika baadhi ya kazi ambazo tunazifanya.
Ujenzi wa mradi huu utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania hadi kukamilika kwake Aprili 2023. Katika hatua nyingine, Waziri wa Afya Nasr Ahmed Mazrui amefanya ziara ya kuangalia maendeleo ya matengenezo ya kituo cha afya Kombeni na kumtaka mkandarasi anayejenga kituo hicho kumpa muda mwezi mmoja kukabidhi kituo hicho ili wananchi waweze kupata huduma za afya. Thuiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.